21 mstari wa 20, Biblia inasema Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu,
Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa jamani, aliyependwa na Yesu anawafuata.
aliyependwa na Yesu anawafuata. Ndiye huyo aliyeegama kifuani pake
Ndiye huyo aliyegama au aliyelala kifuani mwake
wakati wa kula chakula cha jioni,
wakati wa kula chakula cha jioni. Asante sana.
akasema.
Akishia hapo hapo. Unajua miongoni mwa wanafunzi walikuwa ngapi jamani?
12.
12. Hapo tunaposoma wanafunzi walikuwa wameenea wako 12. Lakini Biblia inasema wakati wale wanafunzi 12 wako pale, kulikuwa na mjadala wa aina mbalimbali. Sasa Yesu wakati yuko pale, mtu mmoja aitwaye nani jamani? Petro. Kwenye kundi kubwa watu wanatofautiana kuongea na kusema. Kuna wengine wanaongea sana, kuna wengine wako namna hii. Na mimi katika maisha yangu napenda changamoto au challenge. Mimi siwapingi wanaonipa challenge, alamani ziwe challenge za maendeleo. Jamani amina. Jamani amina. Mwambie mwenzako usiogope mtu anayekupa changamoto.
Usiogope mtu anayekupa changamoto.
Mshike mkono, mwambie mwenzako usiogope mtu anayekupa changamoto.
Mtu anayekupa changamoto.
Sijaona bado. Mwambie mwenzako usiogope mtu anayekupa changamoto.
Usiogope mtu anayekupa changamoto.
Anaweza kawa mkeo. Kama mkeo anakupa changamoto, ni chanzo cha maendeleo. Bwana asifiwe. Kwenye ujenzi huu tumekutana changamoto nyingi, na changamoto hizo zimegundua, zimenisaidia vitu vingi sana. Jamani amina.
Amen.
Kila mtu alikuwa na maono mazuri, mpigie Mungu makofi. Wengine walitamani milango iwe juu, tupitie kwenye bati sijui. Hiyo ni changamoto. Wengine walitamani vyoo viwe wapi. Yaani mimi niliwapenda kwa sababu ilinipa changamoto, nafika naenda kumuuliza Mungu tunapata majibu gani? Halafu changamoto zile nimezipenda. Lakini kwenye changamoto kina Sanbalati nilijitahidi kuwapinga, sema amina. Changamoto za Sanbalati ni kuzipinga, lakini changamoto za watu wenye maendeleo ni kuzikubali. Jamani amina. Jamani amina. Kuna wakati tulifika kwenye changamoto ya upauaji. Nikaruhusu wazee kila mmoja akatafute mafundi wake, na kila mmoja akaleta kwake, lakini Mungu akatusaidia tukafika mwafaka mzuri. Mpige Mungu makofi. Ni kuwa na rafiki mzuri anayeweza kukupa changamoto. Sasa Petro alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wanampa changamoto Yesu. Alipenda kujua habari kabla hajaambiwa habari. Jamani amina. Alipenda ajue kabla hajaambiwa. Na kwenye makanisa sehemu yote kuna watu wanatafuta habari kabla hajaambiwa habari. Siku moja rafiki yangu samani, baba wanne, sitaifikisha sita. Huyu rafiki yangu sana, mpigeni Mungu makofi. Rafiki yangu huyu akaniambia, mchungaji, nao umesikia habari? Na habari gani mtumishi wa Bwana? Wanasema unavunja kanisa, watu wanahamia shule ya msingi. Nikasema habari nzuri. Si nzuri jamani? Si shule ya msingi si iko hapo? Sinaenda kupiga makofi ya msingi utu uzima kama huu. Eti mambo utabaki kweli? Huyu sio shule ya msingi. Katika akasema baba, hizo tuziombee. Hapo ni Kasanibalati. Tutageuka ndani kwa ndani mpaka tutamaliza. Jamani amina. Siku ya kwanza tunachimba mashimo tukikaa juu ya matuta juu. Bahati nzuri kamera imetunzwa mpaka leo. Siku tutakapozindua tutaiona. Tutamwona Malegama alikuwa amekaa upande gani? Lakini anayemkumbuka ni mzee George alikaa juu ya tuta la mchanga. Piga Mungu makofi, asante sana. Sasa zile huwa ni changamoto. Sasa Yesu alimgundua Petro kwa kama nini jamani? Changamoto. Lakini Petro alikuwa ananusa, anapambana kujua nani aliyoko karibu na Yesu. Petro akagundua kwamba yuko mwanafunzi mmoja mpendwa, yuko karibu na nani jamani? Na Yesu. Yule Kifua cha nani? Cha Yesu. Huyo mwanafunzi ni nani, wasomaji wa Biblia?
Yohana.
Wasomaji wa Biblia, mwanafunzi nani huyo?
Yohana.
Jamani, mwanafunzi nani huyo, wainjilisti?
Yohana.
Maana unaweza kwenda kuhubiri kwa mkutano, Yesu akaonekana, nikamwona Zebedayo ameinama kwenye Yesu. Wahubiri wana mbwembwe nyingi kwamba Yesu alipokwenda kule kuzimu akamkamata shetani, akamkanyaga ngumi, akamgaragaza, akampindua pindua, akamchana chana. Imeandikwa wapi? Na watu wanaokoka jamani, amina. Sasa hapa tunaona Yesu. Jambo la kwanza, Petro aligundua kwamba Yohana yuko karibu na Yesu. Ni vizuri watu wakafahamu rafiki yako ni nani kwenye maisha yako. Jamani, amina. Tuko katika ulimwengu wa dunia hii, ni vizuri kawa rafiki wa Yesu. Yohana alikuwa salama kwa sababu alikuwa karibu na Yesu. Na sisi kama wanagalilaya Temple tujipigie makofi kwa sababu tuko karibu na Yesu aliye hai. Jamani, amina. Marafiki wengine wanakupotosha. Wako marafiki wa nyama, wako marafiki wa blubendi, wako marafiki wa vitu, hao achana nao. Na kadri unavyozidi kuinuka marafiki wanapungua. Wewe ulioa, nani? Simama. Jamani, mnamuona huyo? Huyo akiwa na rafiki vijana tu ambao hajaoa, tunakuwa na upungufu wa madini kwenye fahamu, kwa sababu watu ambao hawajaoa hawezi kumpa vitu vingi. Sina eleweka jamani. Yaani ukimwona huyu bwana huyu, yaani hana rafiki yote ambaye ameoa, ila rafiki zake ni wale ambao samahani, siwezi kusema vijana wangu nawapenda. Yaani wale ambao hawajaoa, nitumie lugha nzuri kama hiyo. Yaani hawajaoa, ukiona hana rafiki hata mmoja ambaye hajaoa, maana yake huyu mtu 60% au 80% ndoa yake inaweza ikakaa hana. Lazima huyu aanze kukaribia watu ambao wameoa, kama kina nani hapo, kina Amani, waanze kumfundisha mambo ya kufanya. Jamani, kwanza kukaa na mwanamke inahitaji masters. Kama una masters ya mbinguni, huwezi kukaa na mwanamke. Wanawake ni viumbe vizuri na viumbe vitakatifu. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Sasa unapokuwa karibu na Yesu, Petro akamwambia wewe uko karibu na Yesu. Na jambo lingine aligundua ni wanafunzi peke yake ambaye alilala kifuani mwa Yesu. Taarifa zako zote ukitaka zifanikiwe, kaa karibu na mwanaume anaitwa Yesu. Jamani, amina. Mwanaume Yesu ukikaa karibu naye hautakuwa mbea. Nimwambia mtu mmoja, mengine ukitaka kuepuka, punguza marafiki. Mwambie mwenzako punguza marafiki.
Punguza marafiki.
Mwambie jirani yako punguza marafiki.
Punguza marafiki.
Mwingine akuja kuchota akili na ufahamu. Mungu atusaidie sana. Ndio maana wengine tunachukua na marafiki wengi unaacha njiani moja moja ta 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 ta. Kuanzia kiona mpaka hapa nimeacha marafiki wengi wako wengi. Wewe unayependa marafiki wengi utajikuta unaharibikiwa baada ya mambo. Lakini yuko mtu mmoja anahitaji kupunguzwa tu kidogo, anaitwa Yesu.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Lakini pia waligundua mara kwa mara Yohana alikuwa ni mpole, Yohana alikuwa mwaminifu, akitulia na kusikiliza Yesu anataka nini. Rafiki anaitwa Yesu. Mara nyingi unapomweleza hitaji lako, yeye anafanya. Rafiki anaitwa mwanadamu, ukipeleka shida yako anakwambia tulisema ataishiwa. Ni sawa sasa. Anaendekeza kutoa kanisani, sasa amekuja jana kunikopa unga. Hapa hawapo, wamehamia Mikese. Rafiki wa dunia hii, wewe wale vijana kila Fares, kuna rafiki mwema makini sana. Msishirikishe kila kitu kwa marafiki. Unaenda kumwambia nimemchumbia binti fulani, kumbe naye yuko hapa hapa. Anakupa sifa zote mbaya. Halafu unavunjika moyo, halafu kesho atangaza uchumba. Usifuate.
Nimechumbia, mimi sijabeba kama gunia mkaa, nimechumbia, nimefunga ndoa. Lakini wewe amini, nilikuwa rafiki yangu kabisa wa karibu. Tena alikuwa anaitwa Kula Doto. Alikuja kufahamu siku ya kutangaza uchumba. Leo watu wakichumbia, yani hata hawajakubaliana, hawajafika kwa wazazi, hawajaenda wapi, tayari imeshafika Mbeya, tayari imeshafika Bukoba, tayari imeshafika Kona. Hapo vikivunjika napata gharama. Mwambie Yesu, nimempenda yako Sofia. Mwambie Yesu, kamata Sofia, nitakapomwendea asifurukute, akubali. Jamani, amina. Mwambie Yesu akusaidie. Mwambie Baba mbinguni, leo nimemaliza jambo hili, nataka unipe mtaji wa kutosha. Sema amina. Mwambie rafiki wa kweli. Mwenyekiti alikuwa anasema hivi, mwezi wa 4, jamani amina, magari yatafurika pale. Yaani idake hiyo. Mwambie Yesu, rafiki, nimechoka kutembea kwa miguu, nataka mwezi wa 4 niwe na gari langu, ninapokwenda Madaganya nisipande bajaji. Jamani amina. Sasa wewe fikiria ukoo mzima hakuna mwenye gari, si ulianzishe wewe. Mwambie mwenzako, naanza mimi kwenye ukoo wangu. Mshike mkono, mwambie naanza mimi kwenye ukoo wangu. Mshike, mwambie naanza mimi kwenye ukoo wangu. Sijakusikia, mwambie naanza mimi. Mwambie rafiki yangu Yesu, leo nakutaarifu, mwakani majira kama haya nahitaji usafiri, nahitaji nyumba, nahitaji mke. Mwambie Mungu, nimechoka kusema sema kanisani. Sema Mungu, nimechoka kusema sema kanisani. Mwambie ni wakati wangu wa ukamilifu sasa umefika. Mpige Yesu makofi mazuri. Huyu rafiki Yesu anajua asili yangu, anajua maisha yangu ya undani. Marafiki wa dunia ni wanafiki, na nimeshawahi kuambia hapa. Wewe mama unaweza kuwa na rafiki usimjue undani zaidi. Kuna wengine marafiki wamekuja kwa kazi maalum. Jamani, sawa sasa. Wamekuja kwa nini? Wakimaliza wanafanya jamani? Wanaondoka. Wewe mama unajiachia. Jamani, jamani, akishamaliza. Unashangaa yako baba. Hao ndio marafiki wa dunia hii. Wanafiki wanafiki. Lakini Yohana akachagua kuwa rafiki. Yohana 13:22-25. Tuangalie rafiki mwingine aliyempenda Yesu. Alifanya nini?
Yohana sura ya 13 mstari wa 22, Biblia inasema, wanafunzi wakatazamana huku wakiwa na mashaka.
13:22.
13:22, Biblia inasema, wanafunzi wakatazamana huku wakiwa na mashaka, ni nani amnenaye? Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda.
Yaani hiyo wapenda, mimi naitamani majibu ya, yaani mimi niwe karibu na Yesu, watu watafute majibu kwangu.
Basi
Yaani ukiwa kwenye nani, kwenye nini? Kwenye praise and worship, yaani kuna maana ameshagonga mwamba, unainuka tu wajibu, watu wamekubali. Sinakaa vizuri? Hiyo kwenye familia watu wameshaumiza kichwa, nafika sasa, mbona ni hapa? Jana kulikuwa na maigizo machache, mwenyekiti wangu wa ujenzi. Si kulikuwa na maigizo machache jana? Yaani maigizo yalitokea bati aina si nini sijui rangi inaitwa nini? Yaani damu ya kunguni nini? Damu ya mzee. Mji mzima haipo. Wazee wameenda mpaka pale. Wakasema haipo. Sasa wamekuja kulichukua kuhani. Kama vile watu walivyotumbukiza shoka kwenye maji. Walimwambiaje? Walimwambiaje nini Elisha? Aliwaambia mmedondosha wapi? Walipofika mahali pale, shoka ilipatikana, ilipatikana. Sasa jana itendeka, ndio rafiki yangu. Jana, hebu sema jana. Mji mzima hakuna bati ya rangi ya damu ya mzee. Halafu akanifuata ili kiduku kiwe na rangi nyingine. Wale mnaomechisha mnaelewa. Kama Bete Unila na mke wake amemechisha. Si ndio kumechisha kule? Kaweka kiduku juu, utafikiri ndege inapanda. Yeye ndio kumechisha kwenyewe. Mungu akubariki Kevi kwa kumvalisha mkeo.
Uendelee kumvalisha sizeke yule mwanamke. Sasa wakanichukua na gari. Sasa nikaa kwenye gari, juu nyekundu, chini damu ya mzee. Inakakaje? Mimi nafika pale kama mbona damu ya mzee, damu ya mzee ile pale. Nasema hamna mtu kama ile pale ile, ama ile pale. Halafu nakwenda pale, yule binti mwenye anayeuza duka hajui kama ipo. Jamani, haleluya. Akasema zilibakia bati 7 ambazo zilikuwa zimenunuliwa kwa ajili ya kwenda kupata sekondari, ziko ndani. Jamani, haleluya. Kwa nini? Ni vitu vidogo, lakini Yesu alihusika, tukazipata. Akajidai kupandisha bei. Sasa kwenye bei hapo walikutana mtaalamu wa bei. Mimi rohoni nimemaliza, ya mwilini yupo mwenyewe. Huko sikuingia, maana wengine tukichavaa suti hizi swala nipunguzieni inakuwa changamoto. Jamani, sasa ndio maana mimi hata kwenda Mawenzi na bakiki kwenye gari. Mimi naambiwa nyanya 7,000 nanunua, kumbe nyanya 3,000. 11:34 Yohana.
Yohana sura ya 11 mstari wa 34, Biblia inasema, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi.
Huyu ni Yesu anauliza Maria ambaye Lazaro rafiki yake alifanya pena amekufa, hayupo duniani. Wengine wanatupenda tukiwa hai, lakini Yesu hata kama na hali mbaya, Yesu anaingilia kati.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Bali wengine wao wakasema,
Bali wengine wao wakasema,
je, huyu aliyemfungua macho yule kipofu
huyu aliyemfungua macho yule kipofu
hakuweza kumfanya na huyu asife?
hakuweza kumfanya huyu asife?
Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake
Yesu akiwa na huzuni juu ya rafiki yake
akafika kwenye kaburi,
akafika kwenye kaburi,
nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
nalo lilikuwa ni pango na jiwe limeweka juu yake, rafiki yake yuko ndani ya kaburi.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki.
Martha dada yake alifanya. Nataka nikwambie rafiki wa dunia, hata kama umetoka tumbo moja, wakikutupa amekutupa. Nataka nikwambie hivi, unaweza kumuona si umezaliwa tumbo moja, si shangazi yako, si na nini, wewe naye makini sana. Huyu ametoka tumbo moja, kisha mkatia tamaa kwa kanuni, kisha pasuka tumbo, ameshakufa. Lakini Yesu anafika pale, Martha ambayo anatoka tumbo moja. Vita mbaya inatoka ndani ya nini? Ya familia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huwezi kupiga vita na mtu asiyekujua. Unapiga vita na mtu anayekufahamu, anayekuelewa. Huyu si nani? Si Faresi alikuwa anatembeza masufuria. Jamani, sawa sio sawa? Faresi rafiki yangu simama. Huyu jamaa huyu namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea kabisa watoto. Huyu nimeenda naye mpaka kijijini kwao. Kijijini wakashangaa jamaa anashuka na gari. Alafu ameweka mkono kwenye nini? Kwenye kishoka. Kijiji kizima wakataharuki. Kinaitwaje kijiji? Kalenge. Tukashuka mpaka pale. Watoto wakajaa na watu wazima. Faresi tunaitwa Faresi. Ameshuka na gari. Halafu na sisi sio mbaya, hizi afya zetu zinasaidia. Tuliposhuka naye haya haya. Wenzetu wasema alhamdulillah, Mungu si mbaya. Tumeshuka naye na mama, tutatembea kama mfalme. Haleluya. Tukaingia mpaka nyumbani kwao. Tukala chakula kitamu. Watu washangaa, Faresi. Ni nani ye Faresi? Jamani amina. Jamani amina. Watu wanaanza kukudharau. Watu wanaanza kukuona hufai, lakini Yesu wa mbinguni anaijua thamani yako, atakuheshimu kwenye maisha yako yote.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Tukashuka baba. Tukala vizuri tukamaliza, mama yake akamwambia, mwambie mwanangu aoe.
Kama amefanya makosa, nitashughulika naye mpaka taoa. Kwa hiyo hapa akichelewa mpaka mwezi wa 7 nasimamisha hapa, naita na binti yoyote hapa, biashara inaisha. Niona kitu mmoja anapiga mabacha, kwa nini umechelewa kuoa? Jamani, amina. Wakati tunatoka nyumbani kwao, nawasha gari hadi wapi? Pale sisi tulikwambia usije na gari huku wachawi wengi. Washa gari, washa na wewe. Hangaika gari, hangaika, hangaika. Kumbe sio wachawi, hakuna mchawi wa kuroga gari yako mimi. Ni mimi mwenyewe, kwa sababu vumbi ilikuwa kali, tukawasha taa, alafu nikasahau kuzima taa, ile taa ikanywa betri. Alafu kama wananchi sukumeni mpaka barabarani, tapata gari. Farisi tajiri wanamsukuma. Haleluya! Yaani Mungu anatuheshimisha. Sasa Yesu anaingilia kati kifo cha Lazaro. Mwanaume yuko kaburini amezikwa siku ya tatu, usiku na karibia kwisha. Yesu alimtariki kabla hajafa, wakamwambia rafiki yake anakufa, lakini Yesu wa mbinguni hawahi wala hachelewi, majira yote na nyakati yote anafika, anatenda muujiza. Nataka nitangaze habari njema ya leo, majira yote na wakati wote Yesu atenda muujiza. Yesu atakufungua, Yesu atakuinua, Yesu atakupandisha majira yote na nyakati zote. Utapakata mtoto, utabeba mtoto, utabeba mtoto, utaingia kazini, utaajiriwa. Sema amen. Nyakati na majira. Yesu alimuita wakati Lazaro yuko hai. Na Yesu hakufika kwa wakati, Yesu hakuingia kwa wakati. Walikariri kwa taratibu zao, mtu akikaa siku ya tatu hawezi kufufuka. Nataka nikwambie, kwa mila zao siku ya tatu wanasema kwa imani zao kwamba roho huwa inaelea mbinguni, inazunguka zunguka, inazunguka zunguka. Ikifika siku ya tatu, maanake roho sasa imekubali kufa. Na Yesu alitaka kuvunja mila, akasema roho izunguke, halafu kimalizika na mimi naingia. Alipoingia Yesu akamwambia Mariamu, Martha, umemlaza wapi? Akasema ni hapa. Walipofika pale akamwambia Martha, huyu ni ndugu yangu, sasa nanuka. Yesu akasema wewe ndio unayesema nanuka, lakini mimi nasema yuko hai, mimi nasema yuko hai, mimi nasema yuko hai. Wanaomtabiria kifo, Yesu anasema hautakufa bali utaishi, uyashuhudie matendo makuu ya Mungu aliye hai. Wanaosema utafilisika, Yesu yupo, hautafilisika kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ninapowaona hapa ninaona nyumba nyingi zinajengwa. Sema amina. Ninapoona hapa ninaona magari yamepangwa pale. Ninapoona hapa ninaona pikipiki zimepangwa. Ninapoona hapa ninaona matajiri wanakwenda China, matajiri wanaenda Marekani, matajiri wanaenda mbalimbali. Naona maduka ya jumla, naona maduka ya jumla. Hata kama ndugu zako hawajawahi kuwa wafanya biashara, hawajawahi kujua chochote, ninaye Mungu aliyemfufua Lazaro siku ya tatu aweze kufufua mambo yako yaliyokufa, atafufua, yatakuwa hai tena. Jamani, amina. Jamani, amina. Mtu mmoja akaniambia, unajua Fumbo, punguza mzaha. Si mnawaelewa?
Ndio.
Nirudie tena. Si mnawaelewa?
Ndio.
Nikamwambia hivi, sasa kama ndio hivyo, sisi Morogoro tutakuwa sample ya kwanza. Jamani, amina. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Siku moja mtu mmoja akaniambia, kama mchungaji Fumbo, wewe makini, maskini wafungaji ndoa. Wewe nenda kabebage tu mke malizani, kama nataka nitoe sample tena nifunge ndoa ambayo haijawahi kutokea kwenye familia yangu. Ah, haiwezekani. Ni kama nafungia mjini, kijijini siendi. Kijijini mimi siendi. Nafungia hapa. Sikiliza harusi ya mtu ambaye anapendwa na watu. Gari yangu ilisukuma kanisani mpaka ukumbini, wakazima gari, vijana wakasukuma. Wengine ukifunga ndoa hapa kama vituko tuko, unashangaa tukimaliza watu wanaondoka. Kuwa karibu na watu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu sio karibu na watu kwa sababu nataka hela. Ah, rafiki ni rafiki. Yesu mwenyewe hana ubaguzi. Kuna watu wana urafiki wa matabaka. Wapo wapo.
Wana marafiki wa tabaka. Jana kila mtu mwenye hela ndio rafiki wake wa karibu. Na vikukukuku vya Tabata wanapeleka. Wewe muhuni. Akiona kina Kilosa wanaendesha baiskeli na kamba. Sasa na pikipiki mapema na hivi mwili umefumuka mapema. Kaka Kilosa habari za siku nyingi. Wewe ulikuwa wapi wakati wa baiskeli? Kimwona Kevin sasa anachana nywele. Nywele nyeusi. Wakati Kevin anavaa shakalabanga la kumuona, leo unaanza kumuona. Mjali mtu akiwa chini, akiinuka mwende pamoja. Sema amen. Sema amen. Yaani mjali mtu akiwa kawaida, Yesu anamtoa chini. Ukiona picha zangu wakati nafunga, nilikuwa na suti 6 button, yaani nilikuwa naifunga inakuja kukamatia huku. Ipo nilituma kwenye grupu. Mimi sina unafiki. Yaani mtu mzima kama mimi nimeolewa, utafikiri mama yangu, nimejikunyata hivi. Mama yeye na kaafya kaka tu. Utafikiri nafunga na mama yangu mzazi. Kumbe ni mchumba kabisa. Rafiki Yesu akanisaidia. Akanisaidia na unyonge wangu. Niko natembea kwenye harusi, nasikia upepo nataka kunyanyua. Nasitisha namna hii. Haya ndio maisha tulianza nayo haya. Nilikuwa nimemaliza maombi ya siku 21. Niko kwenye maombi nataka kuoa siku 21. Naambia Mungu anisaidie, mchele hamna, sukari hamna, mahali hamna, hakuna mtu wa kunibeba wala kunisaidia. Mungu ni kama Mungu nisaidie siku 21. Tumezipiga na mama. Nakwambia suruali yangu nikaizungusha hivi. Yesu kaja kuininginiza huko, nikakamatia. Alafu mkanda wangu ndani kwa ndani ulikuwa umetoboka toboka umekaribia kuisha. Nikaufunika ndani kwa ndani kwa sababu ile suti inisaidia. Kwambia ndio kwa harusi. Wengine wanafurahi, mimi niko na watu wamejaa, nikaanza kulia, tafuta na wale mimi. Naanza kulia, siamini yaliyotendeka. Nataka nikwambie Mungu anatoa mbali. Ukiwa rafiki karibu na Yesu anakupandisha. Unaweza kuwa na kilo 20, Bwana akakupandisha ukawa na kilo za kutosha. Sema amina. Unaweza kuwa mtu haonekani wala usaminike. Leo unathaminiwa na mataifa, leo unajulikana kila kona, kwa sababu naye rafiki wa kweli aliyenisaidia, aliyeniwezesha. Leo nikiwa hapa namwambia Mungu Ebeneza, hata sasa umefanya. Sema amina. Ndio maana mimi hapa nilipo hakuna ndugu yangu anakoa ni haki tunaongezea mahali. Mimi sijachangia mahali. Mbingu zilifungua mahali. Sema amina. Kijana mmoja kaja ofisini, kaanza njegere njegere. Unajua baba yangu hana uwezo wa kunichangia mahali, baba huna akili. Masuala ya kuchangia mahali ilianza mwaka 1988. Ilikuwa mwisho wa kuchangia mahali, lakini 2000 kwenda mbele kila mtu anapambana mahali. Ukipata 200,000, 300,000, nenda kaipa mahali. Akikataa binti atasema naolewa. Sasa nani mwenye jibu? Vijana msiogope, Yesu rafiki yako atalainisha wazee. Ukiwa na 800,000, ukiwa na 700,000, ukiwa na 500,000, weka mfukoni. Piga maombi ya siku 21. Ukifika pale unamkuta mzee Alexander kalegea, halafu anapokea mahali, anakuja kushtuka, ameshapokea na karatasi imeandikwa na ndoa imefungwa. Sema amina. Injili tunafunga hata maombi hamfungi wala mfanyi chochote. Unamjua Alexander huyu hapo, maombi ya siku 7. Alafu namwendea pesa na nimekupenda. Mama baba samahani na 700,000. Akiangalia bahati alikuwa mtu wa Mungu asilete mahali. Anashtuka maisha ondoka na karatasi andika maisha yatakuwa ngoma imetoka hiyo. Sema amina. Nataka nikwambie hivi. Mimi siku moja nikawa natafuta mtaji. Nikawa natembea barabarani. Naimba kaka kasa kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa. Yesu Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu Yesu yu salama, ahadi zake kweli. Mtaji wangu ngoja mpae. Akaniuliza rafiki yangu vipi? Za siku nzuri. Unafanya kazi gani? Naimba praise. Praise ndio nini? Kama kuimba kanisani. Nasema kwa hiyo unakula huko kama masuala ya kula ni nyumbani, masuala ya kuimba kanisani. Unataka nikusaidie nini? Wewe wajua jinsi walivyokusaidia kanisani. Hii mambo ya praise yenu yatakupotezea muda. Kama haya nipotezee muda. Akasema sasa saa 7 twende benki. Tukaenda saa 7 benki. Tumefika pale tunaingia ndani. Tunaingia tumekaa mwaka 97. Tumeingia ndani. Akasema kaa hapa, nimekaa mwanaume hapa. Sasa niko mle ndani nikajua ni kanisani. Sijawahi upepo unapiga. Nikaanza Yesu Yesu namwamini, nimemwona. Sasa mtumishi hapa tuko benki. Tulipotoka ndani, naona ameshika kabahasha kameandika. Naangalia sijajua tunampelekea nani. Tunatembea kama kawaida, tumeingia kwenye asi ya chambo. Nikaanzia kale kawimbo tena.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Tumeshuka pale anaitwa msalabani Kihonda, mpaka nyumbani tumefika, tukaingia ndani tukanywa chai. Akasema sasa nisikilize, walokole wengi hamna akili nzuri. Akasema walokole wengi hamna nini? Nisikupe hela ukaenda kugawa kanisani. Nakupa hela ya kufanya nini? Ya kufanya biashara. Umeelewa? Baba, umeelewa? Nikaona anachukua hela zile. Zinaanza pia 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 moja, pia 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 mbili, pia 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 tatu, pia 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 ngapi? Hizo ngapi? Nikamwambia kwa mafungo manne. Mafungo manne shilingi ngapi? 400,000. Zinakutosha? Kama sijui kama zinanitosha au zinanitosha. Masi ya juu unanituma nini? Akaleta pia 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 ngapi hiyo? 5. Pia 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 ngapi hiyo? 7. Nakupa hizi hela. Ndani ya miezi 6 nataka hela yangu. Baba sawa. Walokole unajua mna akili? Hapana, tunazo. Ila mnatuonea. Nikatoka, nikaingia kijiji cha Mamboya. Kufika Mamboya na mimi nikawakuta wenzangu wa chini yangu. Kanunua na mimi pia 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 ngapi hizo? Maana kila mtu ana mnyonge wake. Sawa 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 jamani. Jamani sawa sawa sawa. Nikamwambia sasa bwana, nataka mzigo wangu enee. Ndani ya masaa mawili zikaenea. Zikapungua gunia 50 na 50, gari nataka 100. Akaanza tena kule kule kijiji akatena muujiza. Wewe ni mwaminifu na baba ndio mwaminifu. Kwa hiyo unawake gunia 50 jazezo hapo. Faida mjini sijui, mimi nataka hela yangu hapa hapa. Mwenyezi Mungu rafiki wa kweli. Nilikaa kwenye gari nikapiga kishoka, nikaingia mjini mapema. Nikauza. Nilipouza zile hela nikamwita rafiki yangu anisaidie kuhesabu zile hela. Akasema twende nikufungulia account, akanipeleka anifungulia account. Ni mpale huyo, sio kabila langu. Akanifungulia account. Mwendo ukaanza mdundo. Ilipofika mwezi wa 5, naona kikao kaniita. Sasa nilikuwa nakutega, nijua una akili una akili. Kuanzia leo hela ni za kwako. Kale kasuti kale nikasogeza kisikizo. Kuna wakati wa kufunga visikizo na kuna wakati wa kufungua visikizo. Hii suti haibani lakini imekaa vizuri. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Usihangaike na marafiki wahuni. Watakutesa. Watakufanya kuwa mtumwa. Hangaika nani jamani? Na Yesu. Mimi na mfano hai. Rafiki yangu wewe Kevin, rafiki yangu sana. Simama mchungaji mwenzangu. Jamani wangapi mnamjua Kevin? Kabamsi kamekaa kajakaa. Nani rafiki kama Yesu? Bwana nani? Kilosa simama. Mishipa ipo jamani? Hamna mifupa hapa. Rafiki, sema rafiki. Sema rafiki. Ndio maana ukuta mtu akikusaidia ni manunguniko kila siku. Mimi mke wangu wakati anajifungua mtoto wa kwanza, tukamuita mama mmoja mpendwa. Tukamsaidia leba, tukamaliza. Kamkanda kanda, wavyo kanda kanda, kamaliza. Mimi na mama tukajipendekeza kuchukua kanini? Kanini? Kakanga. Kakanga kameandikwa asante Mungu. Tukampelekea. Alipokapokea kakaweka pale. Kesha, yani wengine hawana akili kabisa. Yaani nimemsaidia kumkanda mkewe, ananiletea kanga. Nikamfuata. Unajua mimi bado sina kona kona. Kama masamahani, uwezo wangu ulikuwa kanga. Mimi wa kitenge sina. Ila hutaniona tena uso wangu kwako. Mtoto wa pili. Kama mama ingia kwenye gari. Tutawakuta manesi huko kwa kisaeleweka. Peleka kwenye gari mpaka hospitali moja tu Shalom, tukaingia pale. Mama, baba vitenge, baba vitenge nikapeleka. Baba hivi hivi nikabeba nikapeleka. Hujaja na mwanamke wako mbali. Wako kule. Bahati nzuri pale mama Kitanga alikuwa anifahamu. Akasema mwanangu njoo kae hapa. Nikaanza kupiga magoti, Mungu niko peke yangu, lakini niko pamoja na Yesu.
Naomba ingilia kati, naomba tena muujiza. Majirani zangu wakaja, sio walokole, majirani wakaja pale. Yule mama akajifungua, mtoto gani wa kiume? Kama mapema sana. Kakaa vizuri. Wakarusha kurudi nyumbani. Yule mama alikuja kujua siku ya sita. Mbona hajaniambia mama sina kitenge? Marafiki wa dunia wanataka kusaidia kugeuza kwa nini? Mtumwa. Lakini Yesu akusaidia, anataka uwe huru kweli kweli. Naomba sema.